Wa mwisho, mimi ndiye niliye mdogo kabisa kwenye familia yetu. Ule utambulisho alionao Gideoni, ule utambulisho ambao amezoea kuambiwa na wazazi wake na ndugu zake, pengine kuna majukumu ambayo kila siku anatumwa kwa sababu yeye ni mdogo, pengine jamii yake inavyofahamu watoto wa mwisho ya kwamba ni watoto ambao ni duni, ya kwamba ni watoto ambao kazi yao ni kukaa nyumbani, kazi yao ni kulea wazee. Pengine namna ambavyo anatambulishwa na ile jamaa, kabila lao, ukoo wao, mtoto wa mwisho ni mtoto tu ambaye anahesabiwa kama mahali pengine na maneno ya kutania wanasema mtoto wa mama. Namna anavyojitambulisha, anavyotambua nafasi yake, anajitambua kama mtu duni sana. Na hii iko kwa watu wengi sana, kwa nafasi zao za kuzaliwa au kwa nafasi zao za kuanza kazi au kwa nafasi zao za kuanza biashara. Wanaweza kujitetea kama Gideoni kwamba najua mimi mtaji wangu ni mdogo sana, najua mimi hapa ofisini ni mtu wa chini sana, unajua mimi hapa ofisini ni mtu mgeni kabisa kwenye ofisi hii. Kuna majukumu pengine manager ama pengine yule mkurugenzi nampa yule mtu, lakini kwa sababu mkurugenzi anamtambua huyu mtu kama mtu mwenye uwezo fulani, kama mtu anaweza kumsaidia mahali fulani, lakini namna ambavyo anajitambua yeye kwamba yeye ni mgeni kwenye ile ofisi, yeye ndiye mdogo, yeye ndiye mwenye cheo kidogo, yeye ndiye mdogo kabisa. Kwa hiyo hawezi kuchukua majukumu fulani, hawezi kufanya kazi fulani, hata kama anateuliwa anauliza swali kama la Musa, mimi ni nani hata nifanye kazi hii? Mimi ni nani hata nitimize jukumu kama hili? Utambulisho wa nafasi ya kuzaliwa ya Gideoni unamnyima imani yake kuchukua hatua haraka za kile ambacho Mungu anakileta kwenye maisha yake Gideoni, ili hawe mkombozi wa familia lakini pia wa taifa zima la Israeli. Na Mungu anamwambia wewe ndio utakaye kwenda kuwaokoa hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikupe mfano jambo jingine kwa Gideon ambalo tunaliona kwa haraka haraka tu kwa sababu ya muda wetu, ili tupate nafasi ya kuomba kukomboa utambulisho wako. Somo hili litakupeleka mahali ambapo utafikia vile viwango ambavyo Mungu aliwapeleka hawa watu hatua kwa hatua. Unamwona hatua ambazo Gideon anapelekwa, na maana ndicho kitu ambacho Mungu anataka tusogeze huko. Tuondoke kwenye yale mawazo ya kwamba mimi ndiye mtoto mdogo, mimi ndiye wa mwisho kuzaliwa, mimi ndiye ambaye sijulikani, mimi ndiye naachiwa kazi za nyumbani, mimi ndiye naachiwa kazi za kuosha vyombo, kaka zangu wanapoenda kwenda kusoma, wanapoenda kwenda kazini, mimi ndiye mdogo. Kwa hiyo mimi nimezoea majukumu madogo madogo ya kuachiwa hapa nyumbani. Haya majukumu ambayo naambiwa sasa hivi na Mungu ni majukumu makubwa sana ambayo kwenye akili ya Gideoni yanakwama mara moja. Jambo jingine ambalo Gideoni amelikamatilia kama utambulisho ni nafasi ya ukoo wake, nafasi ya familia yake kwenye ukoo. Anasema sisi ndio tuna maskini kabisa kwenye ukoo wa Manase. Kwenye ukoo wa Manase sisi ndio maskini. Familia yetu ndio familia maskini kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Gideoni anajitetea ya kwamba familia yao ndiyo familia maskini. Nataka nikwambie zana hii pia, kuna watu hali fulani ya maisha yao waliokulia, waliozoea yameweza kujenga na kuwa kama kitu cha kuwatambulisha mbele za watu wengine, na hata maamuzi yao, mawazo yao ya kupiga hatua, adui shetani anakuwa anayafifisha kule chini kwenye hali yao ya kimaskini. Kwa hiyo wanapofikia hatua mahali fulani, kupewa nafasi za juu, kupewa nafasi za kuinuka, Mungu anapoachilia kibali cha kuinuka kwao, wanabaki wanaangalia maisha ya familia waliopitia. Pengine walisoma kwenye maisha ya dhiki sana, pengine walikulia kwenye nyumba ambayo ni ya kimaskini kabisa, pengine waliishi maisha ambayo ni duni sana, na maisha hayo yamekamata utambulisho wao. Hata wanaposikia neno la Mungu ndani yao la kuwainua, la kuwavusha mahali fulani, la kuwatambulisha kwenye viwango vya juu, la kuwatambulisha kwa wakuu, la kuwatambulisha kwenye nafasi za juu, wanabaki pale pale, akili zao zikisema sisi ni familia maskini.
Sisi ni ukoo maskini. Hapana. Nataka nikwambie saa hii mpendwa wa Mungu unayenifuatilia kwenye chombo hiki cha YouTube, unayenifuatilia kwenye chombo hiki cha Honest TV saa hii, nataka nikwambie ni kwamba historia ya ukoo wako, historia ya familia yako isikudidimize, isikukamate, isiwe kamba ya kukamata miguu yako. Kuna utambulisho ambao Mungu anataka kukuachia juu yako. Haijalishi wewe ni mtoto wa mwisho, haijalishi umezaliwa nafasi gani, haijalishi unatambulikaje, kuna utambulisho ambao Mungu anataka kuleta kwako. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kuleta kwako. Nataka uvuke kwenye hizi hatua mbili ambazo leo nimekuletea, hatua ya nafasi yako ya kuzaliwa na hatua ya familia yako. Utambulisho wako wa kifamilia, utambulisho wako wa uzako wa kuzaliwa visikufunge, visikufunge. Eneo unaloishi, familia unayoishi, ukoo unakotoka, visiwe kizuizi vya kuzuia namna ambavyo Mungu anaweza kukutambulisha. Inawezekana ni kweli unatoka kwenye familia ya Manase ambayo ni familia duni, lakini ipo familia nyingine njema ambayo Yesu anataka kuingiza kwenye familia ya Yesu Kristo, ambako utambulisho wetu ni tofauti kabisa. Tunatambulika kama wana wa Mungu, tunatambulika kama watu tulioketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, tumeketi pamoja naye Kristo, tunatambulika kama walisi pamoja na Kristo. Tuna utambulisho mwingine ambao ni tofauti kabisa na utambulisho ambao familia yako pengine imekuwa ikiutaja juu yako, wanafunzi wenzako wamekuwa wakiutaja kule chuoni na shuleni. Kuna ukoo umekuwa ukitajwa vibaya, majina mabaya, kwamba unatokea kwenye ukoo wa wachawi, ukoo wa watu maskini, ukoo wa watu wagonjwa, ukoo wa watu duni, ukoo wa watu ambao ni wa mwisho darasani. Pengine umetajwa kwa nafasi nyingi nyingi, lakini jioni ya leo Bwana anataka kukutoa huko. Bwana anataka kukutoa huko. Funguka akili zako sahi, funguka moyo wako sahi, funguka utambulisho wako ili ubadilike, utoke mahali hapa ambapo upo. Usikamate nafasi za ukoo. Tunapoingia kwa Yesu, tunachukua utambulisho wa Yesu Kristo Bwana wetu. Tunachukua utambulisho wa Yesu Kristo, maana Yesu ametutambulisha kwa upya. Anasema ninyi sio watumwa tena, ninyi ni ndugu zangu, ninyi ni rafiki zangu, ni rafiki zangu, ni ndugu zangu, ni walisi pamoja nami, ni walisi pamoja na Kristo. Yesu anatutambulisha kwa utambulisho mwingine, kwenye ukoo mwingine, kwenye nafasi nyingine ya kuketi pamoja naye kwenye kiti cha enzi. Anatutambulisha kwenye nafasi nyingine. Yesu asifiwe, Yesu asifiwe sana. Mwisho Gideoni, Bwana anamwambia wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Haijalishi wewe ni mtoto wa mwisho, haijalishi umezaliwa kwenye ukoo uliko duni, lakini wewe mbingu inakutambua kama shujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami jioni ya leo mbingu inakutambua wewe kama shujaa. Mbingu inakutambua wewe kama mwokozi wa familia yako. Mbingu inakutambua wewe kama mtu mwenye afya njema, hata kama madaktari wamesema ugonjwa huu hautibiki, lakini tambua jioni ya leo mbingu zinakutambua kwa namna tofauti. Usianze kujihukumu kwa sababu ya aina ya familia unayoishi pale kwenye mtaa. Pengine nyumba yenu ndio nyumba ya tope tu kwenye ule mtaa. Pengine nyumba yenu ndio nyumba ya ovyo kabisa kwenye ile mtaa. Lakini Mungu anakutambua kwa namna tofauti. Ile hali ya nyumba yenu, ile hali ya chakula mnachokula, ile hali ya mavazi mnayovaa yasikufifishe kuondoa imani ndani yako ya kwamba hamwezi tena kuinuliwa, ya kwamba hamwezi kukaa kwenye nafasi za juu. Nataka nikwambie mazingira uliyopitia yasiondoe utambulisho wa jinsi ya Mungu ndani yako. Basi mpendwa mtazamaji, msikilizaji wangu, pia kwa ajili ya nafasi ya muda wetu umesogea kidogo, basi nichukue nafasi hii kuingia kwenye maombi pamoja na wewe. Tutafanya mambo mawili. Tutamshukuru Mungu, lakini pia tutaomba rehema kwa namna ambavyo tumekuwa tukijiwazia, pengine kwa sababu ya ukoo tulizozaliwa, pengine kwa sababu ya namna tulivyozaliwa. Mimi ni mtu wa tatu, ni mtu wa pili. Pengine kuna kitu ambacho kuna tenda ulipewa hapo mjini, ukasema mimi nina mtaji mdogo sana. Unaanza kujitetea kama Gideoni. Tenda zinapokuja wewe anza nayo, usiseme mimi ni mdogo sana, mimi ni mtu mgeni hapa mjini, mimi na biashara ndogo, na mtaji mdogo. No, no, no. Bwana anataka kuinua, anataka kufikisha mahali fulani.
Usiseme mimi ni mdogo. Pengine kuna namna ambavyo tumejizania. Tutubu na tumwombe Roho Mtakatifu aanze kusema na wewe kama alivyosema na Gideon, aanze kusema na wewe kama alivyosema na Musa, ya kwamba unapaswa kwenda kuchukua hatua. Achana na hizo kondoo, achana na kusaga ngano, inuka sasa, kuna kazi mbele yako ya kufanya. Mungu akuoneshe utambulisho wako mpya ndani ya maisha yako, ambao ukivaa hiyo taswira, ukivaa hiyo sura, ukivaa hilo neno ambalo Bwana amekwambia, litakuinua na wewe kukufanya kuwa msaada kwenye familia, msaada kwenye kanisa, msaada kwenye taifa letu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ali hai, ninaomba rehema e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo ali hai. Pengine kuna mahali ndugu yangu huyo ananifuatilia na mimi pia, ulituambia tunahitaji kufanyika kazi fulani, kuna tenda zituijia kwenye biashara, kuna shughuli mbalimbali zituijia, lakini namna ambavyo tulijitazama tukajiona kwamba sisi ni wadogo, tuna mitaji duni, tuna elimu duni, tuna nafasi duni, na wengine wamefika mahali pa kujilaumu ya kwamba kwa nini walizaliwa Afrika, wengine wamefika mahali pa kujilaumu kwa nini wamezaliwa Tanzania. Kumbe kuna nafasi ambayo Bwana iko ndani ya huyo binti, iko ndani ya huyo kijana, iko ndani yetu, ambayo tunaweza tukakomboa dunia. Haijalishi kwamba tumezaliwa Afrika, haijalishi tumezaliwa wapi, lakini ipo nguvu umeweka ndani yetu ya kukomboa ulimwengu, ya kukomboa nchi, ya kukomboa familia zetu. Tusamee Bwana na uachilie mafuta hayo mapya sasa. Useme nasi e Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema na yule mama, sema na yule baba, asiendelee kujiona kuwa duni, hata kama amekuwa akitukanwa na mume wake ya kwamba ni mtu duni. Damu ya Yesu ingie ndani yako. Roho Mtakatifu aseme na wewe, akutie nguvu. Usijione tena kama mke duni, usijione tena kama mme duni, usijione tena kama mwanafunzi duni hapo chuoni, usijione tena kama mtu duni. Bwana anasema na wewe kama alivyosema na Gideoni, ewe shujaa, wewe ndiye shujaa utakayewaokoa Israeli na Midiani, utakayeokoa familia yako na umaskini, utakayeokoa familia yako na mateso, utakayeokoa familia yako dhidi ya maadui waliokandamiza familia yako, uchumi wenu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea hilo neno la Bwana, pokea hilo neno la Bwana jioni ya leo. Wewe ndiye shujaa wa kuwaokoa watu wako, wa kuokoa familia yako, wa kuokoa taifa na hata bara hili, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafuta kila maneno mabaya yaliyowahi kunenwa ndani yako, yaliyofifisha imani yako, yaliyofifisha nafasi yako, yaliyofifisha utambulisho wako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana akupe utambulisho wa kifalme ndani yako. Bwana akupe utambulisho wa kishujaa ndani yako. Bwana akupe utambulisho wa kitajiri ndani yako. Bwana akupe utambulisho wa afya na uzima ndani yako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana akupe utambulisho mpya mbele ya watu. Bwana akupe utambulisho mbele ya hao maafisa. Bwana akupe utambulisho mpya mbele ya familia yako, tambulisho wa kiwango cha juu, tambulisho wa kiwango cha juu, kwa damu na kwa jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, sante Mungu wetu, kwa maana umetuhudumia, umetusikia. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Nikushukuru sana mpendwa wangu mtazamaji wa kufuatilia tena kipindi chetu cha leo. Tunaendelea na somo hili. Kuna mambo mengi sana ambayo Bwana ametenda kuyafunua juu ya habari ya kushughulikia utambulisho wako. Namna ambavyo utambulisho wako utaendelea kuufahamu vizuri, ndivyo ambavyo utaendelea kukamata zile nafasi ambazo ziko mbele yako. Naitwa Mchungaji Godwin Mgoa, mchungaji wa ushirika wa Neema Nyegezi. Nikushukuru sana kwa kufuatilia kipindi hiki, lakini nikuomba uweze kusubscribe kwenye channel yetu hiyo ya YouTube Honest TV Injili Popote, lakini pia unaweza kushare na watu wengine kipindi hiki ambacho ni baraka sana, na kuwajulisha kwamba tunacho kipindi kizuri kabisa cha maisha ya ushindi. Lakini pia unaweza kutoa sadaka yako kwenye namba ambazo zinapita hapo kwenye skrini yako ili kusapoti kazi ya Mungu, na pia unaweza ukapiga namba yangu kwa ajili ya maombi na ushauri. Namba yangu ni 0767 43 38 68 kwa ajili ya kupata maombi pamoja na ushauri. Mungu akubariki sana na kutakia wakati mwema. Amen.